Tumeambiwa hapa tukuwe na something called candid conversation. Hiyo Gen Z wameniambia, na mimi nakubali kwamba tukuwe na candid conversation. Unajua jana tuliona hata watu wameingia kwa serikali, na ni muhimu. Nasikia watu wakiambia Mbaluka uingie serikali, kuja nitakupatia manual vile utaanza na vile utakamilisha. Lakini niseme kitu kimoja. Unajua sisi kama serikali kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza na kuna mengine ambayo hatukuweza. Kwa mfano, hapa katika kaunti ya Makueni tuko na maneno ya madini, na huyu gavana amekuja kwangu amenisumbua mara mingi, akaniambia ile sharing ya revenue ya madini, kuna copper hapa katika Makueni. Makueni itapata share yake ya copper lini? Mimi sikuwa na jawabu, hiyo kazi ilitushinda. Sasa wewe gavana utakuja Joho atakuambia hiyo. Pia tulikuwa na shida, mambo mengi sana tumeweza, lakini mnajua kuna ile fund inaitwa Hustler Fund. Watu milioni 12 wamekopa pesa ya Hustler Fund, wametoroka nayo. Tukajaribu kuwafuata, imetushinda. Tukaambia Oparanya, unaonekana hiyo kazi unaweza kuja utafute hiyo pesa. Watu milioni 12 ambao inakuja huko kwetu. Mheshimiwa Kete, naweza kuambia kahawa tuko na shida, sababu cooperatives zimekataa na pesa ya wakulima. Sisi kama Kenya Kwanza tukajaribu kupata hiyo pesa ikatushinda. Tukaambia Oparanya, kuja utusaidie hiyo kazi ya kutafuta hiyo pesa ya kahawa. Unajua hii kazi ni kusaidiana, ama si kweli? Tukatoka hapo tukaangalia, mkatufanyia makelele mambo ya bei ya mafuta, si ndio? Mpaka mkanibidi mimi kuambia mchimbe kisima yenu. Sasa mkaniambia kisima hamwezi kuchimba. Tuliposhindwa na hiyo kazi, tukaenda mpaka huko pahali inaitwa Ugunja, tukatafuta mtu anaitwa James Opiyo Wandayi. Tukamwambie Opiyo Wandayi, tupatie formula ya kuteremsha bei ya nini? Ya mafuta, sababu hiyo kazi imetushinda. Sababu hii kazi hii Kenya ni yetu zote, na kazi imetusaidia kusaidiana. Sasa ile ambayo sasa ilikuwa ngumu zaidi, madeni ndio hiyo. Tukajaribu kupata ushuru, mkatuambia tusipate ushuru, tusiongeze ushuru. Tukawauliza sasa, hii maneno ya housing na maneno ya healthcare na maneno hii mambo yote tuko nayo, maneno ya elimu 650 billion ambayo tunatumia maneno ya elimu, tutatoa pesa wapi? Hiyo maneno ikakuwa kizungumkuti. Tukaingia mpaka pale Suba, tukatafuta jamaa tulikuwa tunasema na yeye anaitwa John Mbadi Ng'ong'o. Tukamwambia kuja tupatie hiyo formula juu wa Kenya ushuru ikizidi wewe ndio.